Na hawakuwazika, waliwachoma, labda wasije wakafufuka na kurudia tabia zao zinazowasinya. Bustani ya Uhuru ndio ilikuwa kama chumba cha maiti. Majeneza 222 yakiwa yanaashiria wabunge wa bunge la 10. Kuanzia na mabango hadi nyimbo, sio siri, ni mazishi haya. Mara hii mazishi ya mfano ya tabia potovu za wabunge za kuwavizia wananchi na kujipa vya bwerere, huku waliowachagua wakiumia. Na msafara ukaanza kuingia jijini Nairobi, waombolezaji wa mfano wakiwa wamebeba maiti za mfano za waheshimiwa, mara hii bila heshima, labda kuashiria jambo.
Kuchoka na tabia za wabunge wa bunge la 10, lao ni moja, mnyonge mnyongeni, lakini haki mpeni.
Our burial is through the ballot. You tell them you're forgotten about, you need to die, now you can die, you can go home, we're going to vote you out. Because they've been, for the last 5 years, we're the most greedy members of parliament. They're the highest paid, but they didn't do anything to protect our country.
Mpambaji akiwa anaongoza msafara huu kuashiria kuwa ni kweli nyoyoni mwao walikuwa wamewazika inavyohitajika. Si kuwachukiwa wakiwa watu binafsi, ila tabia zao za kutojali waajiri wao, yaani wananchi wa Kenya. Kaburi lao basi ni kwenye kiingilio cha majengo ya bunge. Mara hii waliamua kuwateketeza moto, lakini sio kwenye tanuri,
And you know fire is a purifier, because normally back at home, when you want to clear the field, you burn it, then you plant. This is what we're doing. We're going to burn it down, then you start afresh with new leaders.
kuchoma tabia zao na labda kuanza mwanzo mpya, yaani kuwachagua viongozi wanaojali ifikapo mwezi Machi tarehe 4, ndio kibwagizo cha siku ya leo.
Yangalikuwa mazishi basi haya ndo yangekuwa mazishi ya aina yake katika historia ya nchi hii. Job Mwaura, Citizen Nipashe, Nairobi.